Nyakati hizi usiku wa leo tunasema asante kwa maana umetulinda tangu majira ya asubuhi, mchana, jioni, hata wakati huu leo, usiku wa leo. Ni kwa neema yako pekee watosha juu ya maisha yetu. Tazama, zipo changamoto ambazo unapitia wapendwa, yapo ambayo ni machangamoto ambayo ya magonjwa, mengine ni changamoto mbalimbali ambayo ya kiuchumi, mengine ni changamoto makubwa kabisa juu ya maisha ya ndugu huyu. Tazama, yuko mtu aliyevunjika moyo, aliyekata tamaa, aliyekuwa anajiona hawezi, lakini Bwana kwa msaada wako, lakini Bwana kwa neno lako, leo unaenda kutenda makuu, leo unaenda kubadilisha hali ya uchungu inakwenda kuwa hali ya furaha, hali ya huzuni inakwenda kuwa ya furaha, hali ya magonjwa yanakwenda kuondolewa, unakwenda kuwa na afya njema, hali ya kushuka kiuchumi unakwenda kuinuliwa tena kiuchumi kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante kwa neema yako, kwa maana unaonekana juu ya upendo wao. Tazama yule ambaye alikata tamaa, Bwana Yesu ukapata kumuinua tena. Bwana Yesu ukapata kumfariji. Wewe ambaye ulikata tamaa, wewe ambaye ulikata tamaa, wewe ambaye ulishuka moyo, wewe ambaye huna furaha, wewe ambaye huna amani, pokea sasa amani ya Yesu Kristo ndani yako. Pokea sasa hivi kuinuliwa kwako. Pokea sasa hivi kupitia uweza na mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Pokea faraja kutoka kwa Yesu Kristo aliye hai. Roho ya kukata tamaa ikuachilie upesi usiku wa leo, ikuachilie upesi wakati huu wa leo, ikuachilie upesi wakati huu wa leo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunakwenda kinyume na hila zote za Ibilisi, hazina nafasi kamwe. Nami ninaharibu kazi zote za yule mwovu Ibilisi, ninasambaratisha kazi zote za giza. Hazina nafasi wakati huu wa leo, hazina nafasi nyakati hizi za leo, hazina nafasi kuanzia sasa. Kila roho za giza ninazisambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Unasumbuliwa na mizimu ya ukoo, unasumbuliwa na nguvu za giza, unasumbuliwa na watu wabaya wanakutokea kupitia ndoto. Ninasambaratisha sasa hiyo roho. Weka mkono kwenye kifua. Roho za mizimu ninaziamuru kuanzia sasa, mizimu yote iondoke. Mizimu ya kabila lako iachie kwa jina la Yesu. Mizimu ya kabila lako iondoke kwa jina la Yesu. Mizimu ya kabila lako iachie kwa jina la Yesu. Roho za giza, roho za majini zilizokamata na kutesa familia ziondoke juu yako. Achia kwa jina la Yesu Kristo, achia kwa jina la Yesu Kristo.